Ikamzuia. Madhabahu ya shetani na uwezo mkubwa, na uwezo mkubwa ukimkamata mtu huyu akashindwa kuwa na mahusiano na Mungu wake, akashindwa kumwabudu Mungu wake huyu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunatakiwa tuyajue mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwenye madhabahu ndio mahali pa watu kukutana na Mungu wao, ndio mahali pa watu kupeleka mahitaji yao. Kwa hiyo kama familia ya Kikristo ni lazima tuwe na madhabahu hii, tuijue madhabahu hii ya Mungu. Madhabahu hii ndio inayotupa majibu ya maisha yetu. Madhabahu hii ya Mungu inatupa majibu ya maisha yetu, lakini pia ni madhabahu ambayo imebeba haki kwa watu wa Mungu, imebeba haki. Madhabahu nyingine zote zinawakandamiza watu na kuwaonea watu na kuwazuia watu wasiingie mbinguni na kuwazuia watu wasikutane na Mungu wao, lakini zinaigiza igiza huko, zinajifanya kama ni madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na tulikuwa tumeangalia mambo machache tangu tulipoanza siku ile ya tarehe 1. Tulikuwa tumeangalia lile eneo la kwanza ambalo tukasema madhabahu huwa zinajengwa na mtu au watu. Hakuna Mungu yote anayejenga madhabahu. Madhabahu zinajengwa na watu, alafu wakishajenga hizo madhabahu zao ndio wanamuita huyo Mungu anayemtaka aje akae hapo kwenye madhabahu ili wakutane naye. Wanapoenda kuabudu kwenye nyumba zao hizo za ibada, wanakutana na huyo Mungu hapo, anawahudumia huyo Mungu wao, anawapa mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikwambia kwamba hakuna nyumba yoyote ya ibada inayokosa madhabahu, hakuna. Kila nyumba ya ibada lazima iwe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo tuliangalia jambo moja, tukasema madhabahu huwa zinajengwa na watu au mtu ndio anajenga madhabahu, na tuliona mifano ile kwenye Biblia, wenzetu wale ambao walienda wakajenga madhabahu zao, na walipojenga madhabahu zao wakamwita Mungu wao akae hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tuendelee na jambo hili, jambo la pili, tuendelee nalo, tuliangalie hili jambo la pili. Jambo la pili, madhabahu huwa zinatoa maelekezo na maagizo. Bwana asifiwe. Madhabahu huwa zinatoa maelekezo na maagizo. Madhabahu yoyote unayoiona huko duniani inatoa maelekezo, inatoa na maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mifano hii miwili kutoka kwenye Biblia. Tuangalie mifano hii kutoka kwenye Biblia, mifano hii miwili. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20, kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20, mstari ule wa 24, mstari ule wa 24 na ule wa 26. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20, mstari ule wa 24 na ule wa 26. Anasema maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapokupatia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Nawe utanifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuchonga, umetia unajisi. Anamwambia tena, hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona haya ni maelekezo ambayo Mungu alikuwa anampa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona anamwambia utajenga, utanijengea madhabahu wewe. Lakini ule mstari wa 26 unaona anachomwambia, anasema tena utapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja. Neno daraja kwenye Biblia linatumika kama ni heshima au hadhi fulani hivi, ndio linavyotumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapomwambia uchi wako usije ukadhihirika, watumishi zamani walikuwa wanavaa, wanaingia kama sisi tunavyovaa, wanavaa mavazi haya marefu ili kustiri miili yao. Hawakutakiwa kuingia huko na nguo za ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona kuna makanisa yenye utaratibu huu wa kuvaa mavazi haya. Nilipokuwa mwinjilisti siku moja nilikwenda kuhubiri kanisa la KKT, nisitaje mahali gani, lakini nilipofika pale mimi sikuenda na kanzu, nilienda kawaida tu, nimevaa shati langu la ukijana kijana la kubana bana kidogo na suruali ya kubana. Nilipofika pale wakasema utaratibu wa hapa huwezi kuingia madhabahuni bila ya kanzu. Ikabidi wanipe kanzu, nikavaa kanzu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini walikuwa wanataka vile? Madhabahu ni mahali ambapo panaheshimiwa sana, lakini madhabahu zinatoa maelekezo na maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wakati wa Mungu. Sasa haya ni maelekezo ambayo Musa alipewa na Mungu kule mlimani.
Alikuwa anamwambia namna watakavyoingia kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya yanafanyika mpaka leo. Madhabahu hii inaweza ikatoa maelekezo, inaweza ikatoa maelekezo kwa huyo mtu ambaye anaabudu kwenye hiyo nyumba. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tuangalie mfano wa pili. Haya yalikuwa ni maelekezo. Mfano wa pili, angalia kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6, kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6, yako maneno mengine hapa mazuri, ngoja tuyaangalie kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Kuna kitu natamani ujifunze kama Mkristo, kitakusaidia, kitakusaidia sana kuliko unavyofikiria wewe. Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 28, 28 mpaka ule mstari wa 30. Yako maneno mengine hapa yanazungumza maneno haya mazuri. Tuanze wa 27. Tuanze wa 27. Anasema hivi: ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hawakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa haya unayosoma hapa, haya yalikuwa ni maagizo. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Ni baada ya kubomolewa madhabahu ile. Angalia, madhabahu ile imebomolewa, lakini imetoa maagizo. Gideon aletwe pale, afanye nini? Auawe. Kwa nini? Ameibomoa madhabahu ya Baali. Baali alikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa madhabahu inaweza ikatoa maelekezo, inaweza ikatoa maagizo mtu auawe na akafa. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nitakupa na shuhuda zake ukitaka. Kuna watu ambao walienda kukata miti ambayo imesimamishwa kama madhabahu, mtu ulipodondoka naye akafa. Nani aliyemuua? Bwana Yesu asifiwe. Hizi madhabahu zinabeba siri kubwa sana kuliko watu wanavyofikiria, na ni mambo ambayo kwa sababu hayaonekani kwa macho haya, yanaonekana kwa mambo ya rohoni. Watu wanafikiri ni kitu cha kawaida, ndio maana wanaweza wakaenda hata kwenye madhabahu za giza wakachukulia ni kitu tu cha kawaida, lakini madhara yake baadaye yanakuja kuwa makubwa kuliko wanavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia madhabahu hii inatoa maagizo Gideon ya uawe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia akaibomoa ile madhabahu. Sasa ukisoma kule mbele unaona baba yake alifika mahali akatetea, akasema hivi, kama Baali ni Mungu na ajitetee yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kilichosaidia wakashinda kumuua Gideon ni kwa sababu Gideon tayari alishakuwa na mahusiano na Mungu mwingine, alishatengeneza mahusiano na Mungu wa Israeli. Ndio unarudi kwenye kitabu cha Hesabu sura 23:23, anasema hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili ushinde madhabahu hizi nyingine, inategemea mahusiano yako na madhabahu hii yakoje, yani madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama mahusiano na madhabahu hii hayapo, lazima utakuwa na mahusiano na madhabahu nyingine, na madhabahu hiyo ndio itakayochukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Tuko pamoja, watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla tujaendelea mbele hapo kwenye somo letu hili, ngoja nikuonyeshe vitu vichache ambavyo mara nyingi sana vinakuwepo kwenye madhabahu ya aina yoyote ile. Vitu vichache vinakuwepo. Nitakutajia viwili tu, viko vingi. Nikitaja vyote tutapoteza muda. Cha kwanza kinachokuwepo madhabahu, kuna kitu kinaitwa kiti. Bwana asifiwe. Madhabahu yoyote lazima iwe na kiti. Sasa kuna aina ya viti tofauti tofauti. Kuna kiti kingine kinaweza kaa kigoda, kunaweza kuwa na gogo la mnazi, gogo la mti linaweza likawekwa kwenye madhabahu. Wewe ukafikiri ni gogo, lakini kile ni kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiti ni nini? Kiti ni nafasi ya juu ya kiutawala katika ulimwengu wa roho, na ndio maana kwenye kikao chochote kuna mtu anaitwa mwenyekiti. Wote mna viti, lakini anaitwa mwenyekiti. Ushawahi kujiuliza maswali? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe utakitazama kiti kama kiti, lakini kitazame kiti kama nafasi iliyo katika ulimwengu wa roho. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Si tunafanyaga vikao vya halmashauri hapa, si ndio? Tunafanya wote, tunakalia viti vya plastiki, lakini kuna mtu anaitwa mwenyekiti. Kwa nini aitwe mwenyekiti wakati vyote vya plastiki? Maana yake wanachojaribu kukwambia, nafasi yake na ya kwako hazifanani. Umenisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nenda kaangalie migogoro mingi inayotokea na kanisani ni kwa sababu Wakristo wengi hawatambui nafasi zao. Wakitambua nafasi zao hawatagombana. Ukienda kwenye kanisa la Anglikana, utaratibu wa kwake, mwenyekiti wa parish ni nani? Si kasisi wa mtaa. Alafu kuna kamati ya ujenzi, si ndio? Alafu kuna kwaya na mwenyekiti. Kwa nini wote kama kasisi ndio mwenyekiti wa mtaa, nyinyi wote mkifanya vikao mnapeleka taarifa zenu kwake? Mnapeleka kwa sababu ya nini? Yeye ndio mwenyekiti wa vikundi vyote vilivyokuwepo hapo. Unanisikia anachokwambia? Ukienda kwenye level ya diocese, mwenyekiti wa diocese ni askofu. Umenisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni askofu. Ndio maana makasisi wote wa dayosisi hii, yaani wote wa dayosisi hii lazima tupeleke taarifa zetu kwa Kaemere. Kwa nini? Yeye ndiye mwenyekiti wa dayosisi hii. Kwa hiyo, yani wanachojaribu kukwambia kwamba nafasi yako wewe na ya askofu ni nafasi mbili tofauti. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukienda kwa mganga yoyote wa kienyeji, yeye ndio mwenyekiti wa madhabahu ile. Sasa kiti ndio kinachotoa maelekezo. Hakuna mtumishi yoyote ambaye anaweza akatoa maelekezo na maagizo kama hajakaa kwenye kiti, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Asipoketi kwenye kiti kiroho, maelekezo atakayotoa na maagizo atakayotoa hakuna atakayeyapokea. Kwa nini? Kwenye nafasi ile hajakaa. Kwa sababu pia unaweza ukaenda kanisani, mtu mwingine katika ulimwengu wa roho, yeye akawa mwenyekiti wa kiroho, alafu wewe ukajikuta umekuwa mwenyekiti wa kimwili. Anayekaa mwenyekiti wa kiroho anakuwa na nguvu kuliko wa kimwili. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kuna ibada ambayo huwa inafanywa kanisa hili la Anglikana, ibada ya kumweka mchungaji kitini huwa inafanywa. Inafanyika wapi? Hapo hapo inafanyika. Anakuja askofu, anamuweka mchungaji kitini. Maana yake anamkabidhi kanisa na kumwambia wewe ndio mwenyekiti wa kanisa hili. Na nielewa anachowaambia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbuka maneno haya yanayokuambia kwamba kiti ndio kinatoa maelekezo na maagizo, kinatoa kwa mtu mwenye mahusiano na madhabahu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi huwa mnaona zile ibada za ordination, eh? Wachungaji wanavyowekwa, eh? Simeshawahi kuona, eh? Jiulizeni kwa nini wanawawekea hapa hawawekei kule nje. Ukiangalia kimwili hutapata unachotaka kupata. Ukiangalia kiroho, anachofanya askofu anawatengenezea mahusiano na madhabahu ile. Ndio maana baada ya pale wakimaliza, huwa wanatoa sadaka yao ya shukrani, wanamshukuru Mungu yule aliyewafanya kuwa wachungaji. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha pili kinachokuwepo, kitu cha pili kinachokuwepo kwenye madhabahu, kuna kitu kinaitwa meza. Madhabahu nyingi sana huwa zinakuwa na kitu kinachoitwa meza, lazima iwepo. Kachunguze mahali popote, nenda uone, utaikuta meza inakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa meza ni nini? Meza ni kitu au ni mahali panapotumika au mahali pa kutolea hukumu au haki. Ndio maana ya meza kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Meza ni kitu au ni mahali pa hukumu panapotumika kuleta haki au amani. Ndio maana Zaburi ya 23 mstari wa 5, Daudi alisema maneno hayo, waandaa meza mbele ya watesi wangu. Kwa nini alisema maneno haya? Alisema maneno yale, alikuwa anamwambia Mungu wake kwamba wewe Bwana ndio unaandaa meza mbele ya watesi wangu. Kwa nini anazungumza? Kulikuwa na watu waliokuwa wanamtesa Daudi. Kwa hiyo alikuwa hana msaada, alipeleka kwenye madhabahu ya Mungu kwamba Mungu mwenyewe ndiye aingie kazini. Na nielewa anachokwambia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo meza ni kitu muhimu. Hivi vitu huwa vinakuwepo. Hata madhabahu yako ukiitazama unaona kuna kitu kinaitwa meza. Wewe unaweza ukafikiri ni meza meza tu fulani hivi la ajabu ajabu. Ah, lina maana yake kiroho. Na ndio maana Mwanglikana akifunga ndoa anaenda kusaini wapi? Eh? Angalia kiapo mnachowapa, mnasemaje? Mpaka kifo kitakapotutenganisha. Mkiachana maana yake mmekufa.
Kwa nini mmekufa? Si mlisaini kwenye meza? Siku zote haupandi hapa. Wale waliofunga ndoa wanajua. Ndio maana ndoa sio kitu cha kukimbilia na kukiingia tu. Ukiingia kwenye ndoa umeingia kwenye hukumu wakati huo bila wewe kujua. Angalia maneno yale ambayo tunakuongoza kuyasema wakati tunakufungisha ndoa. Kacheki yale maneno uone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mahali unafika mahali unasema kwa hiyo nakupa yamini yangu. Alafu unavalishwa pete, si ndio? Si unavalishwa pete? Unajua maana ya pete? Pete ni alama au ni ishara ya agano kwamba mtu huyu anaonekana ameingia kwenye ndoa. Kwa hiyo huyu anaonekana ni mke wa mtu. Sasa ukiwa mke wa mtu ukienda nje unaenda na mume wako. Ukiwa mume wa mtu ukienda nje unaenda na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nenda kaangalie watu wengi waliofunga ndoa wakiachana, maisha yao yanakuwa ya tabu kuliko wanavyofikiria. Anaweza akawa na hela, anaweza akawa na mali, anaweza akawa na kila kitu, lakini maisha yake hayana furaha, hayana amani. Kwa nini? Alishajihukumu mwenyewe bila yeye kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote uende madhabahuni, lakini siku unapofunga ndoa tunakuruhusu njoo hapa, alafu unazunguka kule nyuma, alafu unasaini pale. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hukumu yoyote unayoiona inapofanyika lazima kuwe na kiti na meza, lazima iwepo. Kachunguze, nenda mahakamani uone. Nenda tu mahakamani pale, ushakuta mahakama haina meza. Iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tusome hapa uone. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya 11. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya 11. Yako maneno mengine hapa mazuri ambayo yanaweza yakatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya 11 mstari ule wa 29, mstari wa 29 anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa mimi sioni vizuri kidogo, napata tabu. Ni waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho. Sio huo. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 11. Ukipata nafasi utasoma, tuanzie tu mstari wa 27 pale. Nataka kupata habari hii vizuri. Tuanzie mstari ule wa 27 mpaka 29. Anasema hivi: basi kila ulaye huo mkate na kukinywa hicho kikombe cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi wa kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Bwana asifiwe. Ngoja turudi ule mstari wa 29. Anasema hivi: maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake mwenyewe. Anazungumza nini? Misa inatolewa wapi? Eh? Inatolewa chini ya meza, juu ya meza? Si ndio inakotolewa? Si ndio? Huyu anasema alaye na kunywa anakula hukumu ya nini? Kwa nini? Kwa kuto kupambanua mema. Sasa unafikiri ukisema hivi wengine wanafikiri unawatisha, lakini unataka watu waelewe, wajue hivi vitu vina maana gani. Unapoiona sakramenti ni kitu cha kiroho, sio kitu cha kimwili kama unavyofikiria wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Au yani huwezi tu ukashiriki bila kupambanua. Ndio maana zamani kanisa liliweka utaratibu kwamba kila siku ya Jumamosi watu wanakutana, alafu wanaenda kufanya maungamo yao, anajiandaa kesho kushiriki meza ya Bwana. Lakini sasa hivi watu wanafanya tu, wanafanya tu, wanafanya tu. Na ukumbuke kile kitu kinatolewa wapi? Madhabahuni. Nakumbuka nimekwambia kwamba meza ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usitazame hivi vitu kimwili, vitazame kiroho. Paulo anazungumza juu ya watu wanaoshiriki meza ya Bwana bila ya utaratibu. Mtu anashiriki tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata nafasi nitakuja nikufundishe siku moja nguvu ya Mungu iliyopo kwenye sakramenti. Hii sakramenti unayoiona. Kwenye hii sakramenti kuna watu wanafunguliwa vifungo vyao. Kuna watu wanapokea uponyaji. Hii inayokuambia. Hii mwingine akishiriki analipuka, mapepo yanalipuka. Kwa nini analipuka? Mapepo yanamwambia unachokila unakula mwili na damu ya Yesu, na sisi tumekaa kwenye mwili huu, ni nyumba yetu, unataka kutufukuza. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Sasa yuko huyo anaitwa msimamizi wa madhabahu, yuko huyo msimamizi wa madhabahu, hiyo ndio mwenye hicho, ndio anayekaa kwenye hicho kiti, yeye ndiye anayetoa maelekezo na maagizo, ndiye anayotoa. Sasa kama hauna mahusiano na madhabahu hii ya Mungu aliye hai, atakayekaa hapo akikupa maelekezo na maagizo huwezi kuyapokea. Kwa nini? Mahusiano yako na hiyo madhabahu hayapo. Hata kama mimi mchungaji, askofu akinipa maelekezo na maagizo nisipoyapokea, uhusiano wangu na ile madhabahu hauko sawa sawa, ndio maana naweza nikampinga tu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jaribu kuangalia wewe mwenyewe mahusiano yako na hiyo madhabahu ambayo unaiabudu na kuitolea sadaka yakoje? Yako vizuri? Kama yako vizuri, utapokea maelekezo na maagizo yanayokuja na yatakusaidia, wala sikutanii. Na nisikia mtu wa Mungu nachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimekuonyesha mfano wa Gideon alivyoambiwa aende akabomoe madhabahu. Angalia aliyemtetea ni nani? Mungu ndiye aliyemtetea. Kwa nini? Kabla ya kwenda alijenga madhabahu. Mmenisikia mtu wa Mungu nachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kama mahusiano yako na hiyo madhabahu hayako vizuri, ni ngumu sana kupokea, na ndio maana Wakristo wengi sana tumekosa yaliyokusudiwa na Mungu kwa kutokujua. Wengi sana tumekosa. Kwa nini? Kwa sababu anamtazama mtu, yaani akisema anasema aliyesema ni mchungaji. Umeshawahi kwenda mahali hujasikia anakwambia hivi, toa sadaka kujiungamanisha na madhabahu? Hujawahi sikia? Hujawahi sikia? Ah, nendeni mkaangalie kwenye TV. Utasikia anakwambia tutakuwa na sadaka kujiungamanisha na madhabahu. Lile neno la kujiungamanisha maana yake ni kujiunganisha. Unanisikia? Anashindwa tu kukwambia kwamba nataka nikutengenezee mahusiano na madhabahu hii. Anakwambia tutakuwa na sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu. Anakuunganisha na madhabahu ile, alafu unakuta unakuwa na mahusiano na madhabahu ile. Angalia, baada ya kuunganisha na madhabahu ile, ukishakuwa na mahusiano na madhabahu ile, akili zako zote zinaelekea kule kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa watu wengi sana wasiokuwa na mahusiano na madhabahu hii ya Mungu huyu ambaye tunamtumikia huyu, unanisikia anachokwambia? Wengi sana, hakuna kiongozi atakayekaa kwenye hiyo madhabahu atakayesimama kwake atakuwa mzuri, awe ni askofu, awe ni mchungaji, awe yoyote atakayekaa kwenye madhabahu hiyo, kwake atakuwa mzuri. Anaweza akakosoa, anaweza akapinga, anaweza akasema kila aina neno. Ukiona namna ile, hana mahusiano na hiyo madhabahu, hana. Watu wengi wenye mahusiano na madhabahu ya Mungu wanakuwa watii kwa viongozi wao. Kachunguze uone. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Leo nataka tuangalie hapa jambo jingine, jambo la tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie jambo jingine hapa. Nimekwambia kuna vitu vingi kwenye madhabahu. Sasa siwezi kuvitaja vyote. Hii nimetaja tu mfano madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini ukienda kwenye madhabahu za giza huko, viko vitu vingine huko. Utakuta kuna viwembe, utakuta huko. Utakuta kuna vyungu ambavyo viko pale. Utakuta kuna sufuria ziko pale ambazo hazijawahi kuoshwa tangu ziumbwe. Ziko pale zinatumika kuchemshia mawe, zinatumika kuchemshia dawa, na watu wanafunikwa yale mawe kwa kutokujua. Bwana asifiwe. Ushawahi kuona wapi mawe yanatibu? Lakini mtu anakwenda pale anafunikwa blanketi ambalo lenyewe halijawahi kuoshwa. Anafunikwa pale, akitoka pale ana mafua. Kwa nini? Ameenda kwenye madhabahu ya mganga huyu wa kienyeji. Hawa watu ni wabaya sana kuliko nyinyi mnavyofikiria. Mmebeba roho ya uharibifu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu. Jambo la tatu, nataka tuziangalie madhabahu chache za shetani. Kumbuka sisi tunaiangalia madhabahu hii ya Mungu aliye hai. Sasa tunapoiangalia madhabahu ya Mungu aliye hai, ni lazima tuziangalie madhabahu hizi za shetani. Hii itakusaidia kujua nina uhusiano na madhabahu ipi. Nakumbuka nilikwambia kwamba shetani na madhabahu zake saba kubwa dunia nzima. Unaposikia madhabahu kubwa za shetani, maana yake kuna madhabahu nyingine ndogo ndogo zipo. Zipo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani huwezi tu ukataka kuijua madhabahu ya Mungu kama haujaijua madhabahu ya shetani. Huwezi, ni ngumu sana. Ukiijua madhabahu ya Mungu, nikikufundisha na inakuwa ni rahisi wewe kusimama na Mungu. Watu wengi wanashindwa kusimama na Mungu kwa sababu hawajui hizi madhabahu. Na ndio maana anaweza akajichanganya mahali popote, anaweza akaingia popote pale, anafikiri Mungu yupo, akaenda tu akakaa hapo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wakati mwingine unapozungumza mambo kama haya, watu wengi wanafikiri unajua habari zao, kwa hiyo unawasema wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuiangalie madhabahu ya kwanza. Madhabahu hii ya kwanza, madhabahu ya kwanza, madhabahu hii inaitwa madhabahu ya uganga na uchawi. Ukiitenganisha itaitwa madhabahu ndogo ndogo. Ukiweka uganga peke yake, ukiweka na uchawi peke yake, hizo ni madhabahu mbili. Lakini ikiwa moja inakuwa ni madhabahu ya uganga na uchawi. Kwa nini inaitwa madhabahu ya uganga na uchawi? Mganga yoyote wa kienyeji na mchawi wanafanya kazi idara hii. Ni kama vile unavyoona mchungaji, unapoona nabii, unapoona mtume, unapoona mwinjilisti, unapoona mwalimu, wanafanya kazi wote, wanamtumikia Mungu. Hivyo ni vitengo tu tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliwaambia kwamba miaka ile nilipokuwa nataka kuwa tajiri, na mimi nilitafuta tafuta utajiri kidogo, ila sikufanikiwa. Nikaenda kwa mganga mmoja akaniambia, unaweza kuchinja paka? Nikamwambia siwezi. Akaniambia nipe hela. Nikampa shilingi 30,000. Sijui kama alichinja, najua hakuchinja tu, kwa sababu wakati mwingine waganga ndio wanatutumia sisi kama kuna msemo wanasema wajinga ndio. Sasa ule msemo ondoa, usiseme wajinga ndio waliwao, ule wajinga ndio kipato chetu. Hii ndio dhana ya waganga wengi wa kienyeji, wajinga ndio kipato chetu. Yaani wao wanatufanya sisi wajinga, alafu wanapata kutoka wapi? Wanapata kutoka kwetu. Na nisikia nachoambia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hii najaribu kumfananisha na mwanamume ambaye ana mke wake, alafu anaenda kutoa hela kwa hawala. Yule ni mjinga, kipato cha yule hawala bila yeye kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuiangalie hii, wale wote wako kwenye grupu moja la wachawi wote, na madhabahu yao ni hii moja. Sasa nimekupa mfano, nilipoenda yule bwana akaniambia hapa anatakiwa kuna mtu anatakiwa afe. Aliniambia kweli, akaniambia anakufaje, lazima tupate paka achinjwe. Sasa aliposema paka achinjwe, maana yake yule paka anavalishwa usika wa mtu, alafu akichinjwa yule paka ndio anachinjwa yule mtu. Nasikia tu fulani amekufa. Bwana asifiwe. Ah, usije ukafikiri kwa waganga sijaenda, nimeenda, ila nilikuja nikaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa madhabahu hii imeshika maisha ya watu wengi sana. Hii madhabahu imewakamata wengi sana, na wengine ni Wakristo, ila wenyewe hawajui kama wamekamatwa na madhabahu hii, hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Imekamata hii baadhi ya watu, imewakamata mpaka baadhi ya watu waliookoka na wenyewe hawajui. Kwa nini? Walipookoka kuna mambo hawakuyashughulikia. Wao walifikiri wakiokoka wamemaliza. Ni sawa kabisa, wamemaliza, lakini kuna vitu lazima vishughulikie. Kama ulienda kwa mganga na umeokoka, lazima ushughulikie haya mambo. Nayo kwambia, sikwambii tu, ni kwa sababu tumepita sisi kwenye hiyo shule ya kushughulikia hivi vitu, na niliwaambia tulikuta mganga mmoja amekaa kwenye kidole, namuuliza umefuata nini hapa? Akasema nadai hela yangu. Nikamwambia hilo deni la dhambi Yesu alishalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia madhabahu hii, hata baadhi ya watumishi wanaoitwa watumishi wa Mungu wanakwenda kutafuta msaada kwenye madhabahu hii, wanakwenda kutafuta msaada. Kwa mfano mimi kanisa langu halina watu wengi, nikiona nimevumilia miezi 6 amuongezeki, naenda kwa huyu anayeitwa fundi. Anaweza akakupa fimbo akakwambia kaiweke madhabahuni. Fimbo ile ukiiweka madhabahuni utakuwa unapata watu wengi sana, kwa sababu fimbo ndio inaowaleta. Sasa sijajua kama itakuwa inawafuata nyumbani kwenu inawapiga, alafu mnakuja kanisani, sijajua. Tulikuwa tunapewa habari za kanisa fulani, sitaki nilitaje, liko eneo lako la Chunya hili hili. Alienda mzee mmoja akasema hili kanisa haliwezi kuwa na watu. Kwa nini? Akawaambia kwanza, milango yake inafungukia nje. Cha pili akawaambia badilisheni milango ifungukie ndani, ikifungukia nje maana yake mnafukuza watu. Lakini akasema inabidi mniachie mimi hapa ili nije nifanye mambo yangu, alafu watu watakuwa wanajaa. Nikasema biashara hiyo nisingefanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii madhabahu imekamata mpaka baadhi ya watumishi wanakwenda kutafuta msaada huko. Wapo watu wengine wako wanataka mpaka uaskofu, wapo wanakwenda kwenye madhabahu hii, na hii madhabahu inawasaidia, inawapa hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu hii ndio madhabahu kongwe, yani ndio madhabahu ya zamani. Hii madhabahu ipo toka zamani. Soma kitabu cha Kutoka sura ile ya 7 ule mstari wa 11, Unaona hata Farao alijaribu kutumia hii. Biblia inasema akaita wenye akili, akaita waganga na wachawi, akawaita pale ili kupambana na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimtuma Musa aende akawatoe wana wa Israeli. Usifikiri Musa alienda kizembe, alikuwa na madhabahu anayotembea nayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kusoma hapo naona anaeleza kwamba walitokea wale nyoka wa miujiza wale, na Musa ile fimbo ya Musa ikameza wale nyoka wao. Nao waganga wakajaribu kufanya vile vile, lakini wakajikuta wameshindwa nguvu. Kwa nini walishindwa? Kwa sababu madhabahu ya Mungu ni madhabahu yenye nguvu kuliko unavyofikiria wewe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ina uwezo mkubwa wa kufanya ishara na miujiza. Hii madhabahu inawaonea watu, madhabahu hii inawatesa watu, madhabahu hii inawapa watu utajiri, lakini pia inawafanya wengine kuwa maskini. Madhabahu hii ya uganga na uchawi nafanya mambo mengi sana ya ajabu hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ikaiba hii mpaka mume wa mtu, inaweza ikaiba mpaka mke wa mtu. Nilikwambia siku moja niliwahi kwenda kwa mganga fulani wa kienyeji. Nilipofika pale kule Dar es Salaam, nilikuwa na tabia ya kuuliza. Mimi siendi tu kwa mganga, nilikuwa nikienda namuuliza mganga, nataka siri zake, na walikuwa wananipa siri nyingi sana, kwa sababu niliwafanya kuwa marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mganga yule nikakuta ameweka koroboi kwenye kona namna hii, alafu ile koroboi inawaka, imefunikwa na kabati kadogo juu, kachafu kachafu. Nikamuuliza maana yake nini koroboi inawaka? Akasema hiyo koroboi inawaka hapo siku 7. Nikamuuliza kwa nini inawaka siku 7? Akasema inawaka siku 7, kuna mwanamke aliyekuja hapa anataka apate mume wa mtu. Kwa hiyo huo moshi ukipeperuka hivi, yule mwanamume moyo wake unalipuka. Kwa hiyo huyu atamkubali tu. Sasa ni watu wangapi wameibiwa ndoa zao na madhabahu hii? Wangapi? Unaweza ukagombana na mume wako ukafikiri unagombana na mume wako, kumbe inachokugombanisha ni madhabahu hii. Naweza kukugombanisha hii. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Inafanya ishara na miujiza mingi, inajaribu kuigiza hata kuponya watu, lakini kwa kweli haiponyi watu, inawatuliza tu. Anayeponya watu ni Mungu peke yake. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuponya watu. Hii inachofanya inatuliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa njia inayotumia madhabahu hii kuwaunganisha watu na wakajikuta wana mahusiano na madhabahu hii, tuangalie njia ambayo inayotumia madhabahu hii au njia inayotumia madhabahu hii kuwaunganisha watu na wakajikuta wana mahusiano na madhabahu hii. Ziko njia nyingi, lakini hapa tutaziangalia njia chache. Ziko njia nyingi, tutaziangalia njia chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kwanza ambayo inawaunganisha watu na madhabahu hii na wakajikuta wana uhusiano na madhabahu hii. Njia ya kwanza ni kwenda kwa mganga wa kienyeji au mganga wa uchawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwenda kwa mganga wa kienyeji au anaitwa mganga wa uchawi. Ukienda huku wewe utaunganishwa na madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Njia ya kwanza ni hiyo. Ngoja tusome hapa kidogo. Nataka tusome hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Mwanzo sura ile ya 41. Mwanzo sura ile ya 41 anasema hivi: hata asubuhi roho yake kafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Bwana asifiwe. Soma kule Mwanzo, ni kipindi ambacho Farao ameota ndoto, anatafuta msaada, tafsiri ya ndoto anatafuta, akaikosa tafsiri ya ndoto hiyo, akaita, Biblia inasema akaita waganga wote wa wapi? Wa Misri. Swali langu najiuliza, kwa nini aliwaita waganga wa Misri? Unajua kwa nini aliwaita? Aliwaita kwa sababu alikuwa na mahusiano na madhabahu ya wale waganga, ndio maana aliwaita. Bwana Yesu asifiwe. Nenda hata kwenye dunia yako hii ya kawaida, viongozi wengi unaowaona huko duniani, wengi sana wanaenda kwenye madhabahu hii, ndio inawapa uongozi, wanakaa pale kwenye ile uongozi, na ndio maana kila mwaka lazima waende, au kila muda lazima waende. Anaweza akawa na namba ya mganga, hana namba ya askofu wake, hana namba ya mchungaji wake, hana. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anayeenda kwenye madhabahu hii kama hana mahusiano na hiyo madhabahu, hawezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia kinachofanyika ni nini. Ukienda kwa mganga ukachanjwa chale Na kutoa fedha, yani sadaka. Hawezi kuambia sadaka, atakwambia fedha na atakutajia thamani ya ile fedha. Wewe utafikiri unatoa fedha, kumbe unatoa sadaka bila wewe mwenyewe kujua. Kwa sababu wakati mwingine nikikwambia toa sadaka utajua utastuka, ila atakwambia toa fedha. Na angalia mahali anapokwambia uweke. Waganga wengi sana anakwambia weka hapa. Kwa nini unaweka chini? Ndio mahali kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile chale inampa uhalali roho ya miungu ya yule mganga kukufuatilia wewe, na kazi ya roho ya ile miungu ni kukurudisha kwenye madhabahu ile unapopita kwenye changamoto. Ndio maana wengi sana wanarudi baada ya muda, atarudi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sadaka ziko nyingi, nilikwambia kwamba sadaka ni kitu chochote. Unaweza ukaenda ukatoa mnyama akakwambia kalete kuku mwekundu au mweusi, lakini kwa kifupi yale ni manyoya ndio yenye rangi. Kuku wote wana rangi sawa ndani. Asi kanyonyoe kuku uone. Anakwambia nenda kalete, tafuta kuku mweusi au mwekundu mlete. Kwa nini anataka pale? Yule kuku atachinjwa, akishachinjwa damu itafanya nini? Itamwagika. Kwa hiyo tayari damu ikimwagika, anakutengenezea wewe mahusiano na madhabahu ile. Ndio maana kitendo cha Yesu kufa na kufufuka, maandiko yanasema alimwaga damu yake. Kwa hiyo Yesu alipomwaga damu yake, damu ya Yesu ndio iliyotuunganisha sisi na madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbuka, nilikwambia siku moja hapa kwamba sadaka ina uwezo mkubwa sana wa kukamata moyo wa mtu wa sadaka. Ina uwezo mkubwa sana, ina uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoa sadaka kwa Mungu wako aliye hai, sadaka yako ina uwezo mkubwa wa kumleta Mungu kwenye maisha yako. Unanisikia nachokwambia? Nilikwambia siku moja Mungu anaweza kujifunua kupitia nini? Sadaka. Unanisikia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sadaka ina uwezo mkubwa sana wa kukamata moyo wa mtoa sadaka. Ndio maana tuna Wakristo wengi sana humo makanisani, mioyo yao imekamatwa na madhabahu za waganga wa kienyeji bila wenyewe kujua. Kwa nini? Walikuwa wanaenda na wanawakaribisha waganga majumbani mwao, hawawakaribishi wachungaji wao. Ganga anaweza akaenda kwa Mkristo akaheshimiwa kuliko mchungaji, akapewa heshima zote, akapewa heshima zote. Yani akishuka stendi akaambiwa hamna shida, natuma teksi, chukua teksi uje hapo. Bwana asifiwe. Njia ya pili ni kwa kuzaliwa. Njia ya pili ni kwa kuzaliwa. Wengi waliozaliwa kwenye familia zenye mambo ya uganga na uchawi wanakuwa na mahusiano na madhabahu hii, na ndio maana wengi waliozaliwa kwenye koo hizi wataenda kwa waganga wa kienyeji tu bila kutaka. Kwa nini? Roho zile zinawafuatilia na kuambia mmesahau kwenda kutoa sadaka. Wanaenda kila mwaka, wanaenda kila mwaka, wanaenda kila mwaka, wanaenda kila mwaka, wanaenda. Nini kinawasukuma kwenda? Uhusiano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmenisikia nachokwambia mtu wa Mungu? Wengi waliozaliwa kwenye familia hizi, wengi. Haya mambo mimi nina shuhuda zake, ukitaka nitakwambia nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe ushuhuda wa mtu mmoja ambaye nilienda mahali fulani, nisitaje wapi, sije ukajua. Nilikuwa nafundisha somo kama hili, uhusiano wa mtu na madhabahu inayopokea sadaka. Wakamleta mtu ambaye amesusa kula siku 3 ajala. Kwa nini? Anataka kurudi kwao. Nimekaa ofisini, walipomleta nikamwangalia, nikajua huyu sio yeye, nikajua lile ni pepo. Na walimleta baada ya kumaliza kufundisha somo hili. Kwa hiyo tukawa tumekaa ofisini, wakaja naye ndugu zake. Na yule mtu ni mtu aliyeokoka, sio kwamba hajaokoka, ameokoka na ameombewa. Sasa usinielewe vibaya, usifikiri labda usije ukasema huyu jamaa anajifanya anajua. Siko huko, nataka nikupe shuhuda itakusaidia. Unasikia mtu wa Mungu anachokwambia? Na huyu ameombewa na watu kadha wa kadha, watumishi waliookoka wamemuombea, na wengine walijaribu kumfanyia mambo mengine ambayo yanafanana na ushirikina, lakini haikumsaidia, mapepo yalikuwa yanarudi. Sasa walipomleta, mimi nikagundua sio yeye, mle ndani mna kitu kingine. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nikamwambia simama tuombe, akakataa kusimama.
Tukamuongoza maombi akiwa amekaa kwenye kiti, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Alisema. Tulipofika, niliposema navunja madhabahu ya uganga na uchawi, akaanguka chini, mapepo yakalipuka. Nikataka kujua lile pepo lililolipuka pale ni nani, na nisikia anachokwambia. Ikaja nafsi ya bibi, nikamuuliza wewe nani? Akasema mimi bibi yake. Nikamwambia unanidanganya, wewe sio bibi yake, nataka uniambie kweli. Kama mara tatu hivi, mara ya nne akasema kweli mimi sio bibi yake. Nikamwambia una uhalali gani kukaa kwa huyu? Akasema huyu mama yake alikuwa na mimba, na mama yake alipokuwa na mimba muda wake wa kujifungua ulipita, kwa hiyo akamleta kwangu mimi kama mganga. Alipomleta mimi nikampa dawa ajifungue, lakini nilimwangalia mtoto tumboni nikasema mtoto huyu ni mzuri sana. Kwa hiyo nikasema maneno, mtoto huyu akizaliwa akiwa mkubwa aje awe mganga wa kienyeji. Sikia hiyo story, aje awe mganga wa kienyeji. Kwa hiyo mganga alichofanya akatengeneza madhabahu ndani ya yule mtoto kabla hajazaliwa. Umenisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema ninataka nimtoe kanisani arudi nyumbani ili nimkabidhi uganga kwa sababu mimi ni mzee. Nikamwambia leo mwisho, nisiseme sana, nitachukua muda mrefu. Tukaingia kuvunja, yule binti akafunguka, akakurupuka, akasema nimefikaje hapa? Nimefikaje hapa? Nikamwambia huyu unamfahamu? Akasema huyu ni yangu hapa, nimefikaje? Ile vita ya yule binti iliishia pale pale, iliishia pale pale. Toka siku ile yule binti hakusumbuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria, umeenda kwa mganga, we una macho ya rohoni, una macho ya mwilini. Mwenzio mganga na macho ya rohoni, akapiga darubini yake akaona, ah, katoto kazuri aka kweli kweli, kakizaliwa aka kaje kawage kaganga ka kienyeji. Anarithisha mikoba yake kwa mtu mwingine, anamtengenezea madhabahu kabla hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu, unanisikia anachokwambia? Kwa hiyo kwa kuzaliwa, wengi waliozaliwa kwenye familia hizi, lakini pia walioenda kwa waganga wa kienyeji, hii shida ipo, asikudanganye mtu, ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Njia ya tatu, njia ya tatu, ushirika wa kibiashara. Ziko shirika nyingi, lakini mimi najaribu kutaja njia ambazo mimi naona kwangu zinasaidia. Ushirika wa kibiashara, angalia, mtu anaweza akakuingiza wewe bila ya wewe kujua, anaweza. Si kila anayefanya biashara anamtegemea Mungu. Wengine wanafanya biashara wanategemea madhabahu hii ya uganga na uchawi. Umenisikia? Niliwahi kukaa na mtu mmoja, yeye alikuwa anafanya biashara, sasa hivi amefilisika, lakini alikuwa alifikia kuwa na mtaji mpaka wa milioni 30. Sasa hivi hata buku hana. Bwana asifiwe. Na nilimfundisha kitu kama hiki. Yeye alikuwa anafanya biashara za kusafiri, akajikuta amepata rafiki, wakashirikiana kwenye biashara. Kumbe rafiki yule anatumia ushirikina, akachukua jina lake akapeleka kwenye madhabahu ya mganga wa kienyeji. Angalia, amebeba jina tu. Kwa nini jina? Kwenye jina kuna nafsi ya mtu, kwenye jina kuna roho ya mtu. Akabeba akapeleka kwa mganga wa kienyeji, akamuingiza. Baadaye alikuja akafilisika. Mpaka sasa hawezi kufanya chochote, kwa sababu nilipomwambia aliamini yeye ameokoka kuliko wengine, na mimi nikamwacha. Jawahi sikia mtu anasema mimi niliokoka zamani, muulize lini. Wewe ukisema uliokoka zamani, Paulo atasemaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ushirika wa kibiashara unaweza ukamuunganisha mtu na madhabahu hii, ukamuunganisha mtu na hii madhabahu bila yeye kujua. Anaweza akakuchukua akakupeleka hata kama uko Dar es Salaam, akakuleta Mbeya kwa mganga wake na akakuunganisha. Kwa nini wanafanya vile? Mwanadamu wana nyota tofauti tofauti hizi za mafanikio, si mnafahamu eh? Mara nyingi wanawinda nyota yako. Mmenisikia nachokwambia? Na ndio maana watu wengi sana silaha kubwa wanayotumia, wanatumia sana uzinzi. Takwambia siku nyingine, takwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Njia ya nne ni kwa kupewa jina la kurisi. Mtu anaweza akapewa jina la kurisi. Sikatai msiwape watoto wenu majina ya kurisi, msinielewe vibaya. Liombee kwanza, hata kama ni la babako, liombee. Moja ya kitu kinachowatesa watu wengi sana ni majina waliopewa ya kurisi, na wengine wanajaribu mpaka kubadilisha jina. Badili uone, talibadili mpaka mara tatu tatu, mpaka nikufundishe, nikupe mbinu yake ya kulishughulikia jina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la kurisi lina uwezo mkubwa sana wa kumuunganisha mtu na madhabahu ya uganga na uchawi. Mtu akikurisisha jina, hakurisishi jina tu, utarisi na nafsi yake na roho yake utarisi. Chunguza uone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 na wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 13 ule mstari wa 6 na wa 7. Tuangalie mfano huu kwenye Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 13 ule mstari wa 6 na wa 7, yako maneno hapa, anasema hivi. Anasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakawa na mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi huyu, jina lake Bari Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elma yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Bwana asifiwe. Huyu jamaa jina yake anaitwa nani? Elma yule mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria huyu jamaa anaitwa Elma yule mchawi. Au wewe hilo jina ambalo unataka kumlisisha mtoto unalijua vizuri? Kuna majina mengine yamebeba madhabahu ya uganga, majina mengine yamebeba madhabahu ya uchawi, majina mengine ni ya miungu. Mtu anampa tu mtoto wake jina bila kuliombea. Sikatai, liombee kwanza hilo jina, lipitishe kwenye madhabahu ya Mungu. Unaweza ukampa mtoto jina ukaharibu mfumo wake wa maisha yote ambayo Mungu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu jamaa alikuwa mchawi, lakini unaona alichokuwa anataka kutumia, anataka kutumia kuzuia makusudi ya Mungu. Sasa watu wengi sana wanaotaka majina yao yarisishwe, mara nyingi kunakuwa na maelekezo ya ndani, mtu hajui. Yaani mtu anaweza akawa na mimba alafu akakurupuka tu akasema huyu akizaliwa ataitwa fulani. Nani kakwambia? Mungu yupi umekutana naye? Hata mwingine anampa jina mtoto wake, hilo jina unaambiwa lilikuwa na mtu ambaye alifariki huko kabla wote nyinyi hamjazaliwa, lakini mnampa, alikuwa nani? Bwana asifiwe. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, alafu wakati tunaomba babu yake akaja akasema huyu ni kiti changu. Nikamuuliza una maana gani? Akasema jina lake lile jina tafsiri yake ni kigogo. Kigogo maana yake ni kinachotumika kufanya nini? Bwana asifiwe. Sasa fikiria mtoto wako umezaa alafu umempa jina kigogo. Kumbe kigogo kile kilikuwa ni babu alikuwa anaitwa Kigogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la mtu wa namna hii linaweza likamfuatilia huyo mtu na likamuingiza huko kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kinachotusumbua Wakristo tulio wengi sana, wengi sana, mambo ya rohoni hatuyajui, na hata tukiyajua tunayapuuzia. Lakini madhabahu hii inatesa sana watu wengi sana. Hii madhabahu ya uganga na uchawi. Madhabahu ina uwezo wa kufunga hata makanisa yakakosa watu, ina uwezo. Madhabahu inaweza ikasimamishwa hata ndani ya kanisa bila watu kujua. Na nisikia anachokwambia, inao uwezo hii. Paulo alienda kwenye mji fulani akakuta madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Watu cheke wamekaa wanaabudu, alafu wanaabudu Mungu asiyejulikana. Ni hatari sana kuliko unavyofikiria. Na hofu yangu, Wakristo wengi sana tunaweza tukawa tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Na ndio maana ndani ya kanisa hilo hilo moja kuna watu wanamuona Mungu, kuna watu hawamuoni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa dalili zake, dalili mojawapo ya madhabahu hii, nimalizie hapo.
Dalili mojawapo ya madhabahu hii, dalili mojawapo ya madhabahu hii, watu wengi waliounganishwa na madhabahu hii, ukianza kuzungumzia mambo ya uchawi na uganga, wanakuwa na hasira sana yani. Wanakuwa na hasira sana. Kwa nini wanakuwa na hasira? Wanaokasirika sio wao, ni ile madhabahu ndio inakasirika. Na madhabahu ile inajaribu kuambia anaharibu, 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 anaharibu. Kwa hiyo unakuta wanakuwa na hasira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi natamani mwaka huu wa 2026 natamani watu wamuone Mungu. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Natamani watu wamuone Mungu. Nisikilize nikwambie, madhabahu ya giza haitoi baraka. Madhabahu ya giza yote inatoa laana. Madhabahu inayotoa baraka ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio madhabahu inayotoa baraka peke yake. Madhabahu yoyote ya giza haitoi baraka, inatoa laana. Watu wengi hawajui kwamba wanaingia kwenye laana bila wenyewe kujua. Na wengine ukiwaambia laana wanafikiri laana ni matusi. Laana sio matusi. Laana ni kutokustawi, ni kutokufanikiwa, ni kuishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekusudia. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni hatari sana kwa Kristo kwenda huku, kwenda huku. Sasa inawezekana wengine walienda kwa sababu hakuna aliyewaambia mambo haya, hakuna aliyewaambia. Waliona huko ndiko kwenye msaada, lakini msaada wa kweli huko kwa Mungu peke yake, huko kwa Mungu huko peke yake. Mimi nimeombea watu wengi sana, na wengi niliowaombea unakuta wameunganishwa na madhabahu hii, wengi sana wanaunganishwa bila wenyewe kujua. Wengine wameonewa tu kwa sababu walizaliwa na wazazi wao. Wazazi walikuwa wanaenda kwa waganga, wakafanya kama ndio sehemu ya maisha yao. Sasa unapoenda kwa mganga wa kienyeji, mzazi, unapoenda wewe hata kama watoto wako hawajazaliwa, una umri mdogo, lakini kama una desturi ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, watoto wale watakaozaliwa wote wanaunganishwa na madhabahu ile ile, wote wanaunganishwa na madhabahu ile ile. Kwa hiyo nao watakuja, watakuwa sasa, ule unakuwa ni mfumo ambao uko ndani ya vichwa vyao. Wakikua ule unakuwa ni mfumo. Kwa nini? Baba na mama walikuwa wanaenda kwa waganga, nao wanaanza kwenda. Hakuna anayewaambia, wanaenda tu, wanaenda tu, wanaenda, wanaenda. Na watoto wao nao watazaliwa, nao wanaenda, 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 lakini wanakuja kanisani. Wakija kanisani ni kwa ajili ya ibada tu maalum, kwamba ikitokea bahati mbaya baba amelala au mama amelala, basi kanisa limzike kwa taratibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani kuona watu wanayajua mambo haya ili waweze kusimama na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.